Malo kikwetu ni mtu hatari. Sijui unanielewa?
Eh.
Tunatakiwa tusajili. Yaani serious, yani kama kuna kitu cha msingi ambacho viongozi wanapaswa kufuata, tutoke kwenye utani wa Jobe sijui na nini.
Sawa sawa.
Yes, twende kwenye vitu vya msingi na vya maana.
Sawa sawa.
Simba Sports imekosea kusajili ndani ya misimu mitatu. Tumesajili wachezaji 52. Wachezaji walioingia yes, ndani ya misimu mitatu.
Kwa kuwahesabu wao.
Yes, wachezaji walioingia kwenye kikosi hawazidi wachezaji 10. Sijui unanielewa?
Sahihi.
Sisi tunapaswa kuleta watu. Tunahitaji wa namba 6, tunahitaji wa ukimtoa Chama, tunahitaji wa playmaker mwingine. Sijui unanielewa? Tuna uhitaji wa namba 2, sijui unanielewa?
Sahihi.
Tunahitaji wa mshambuliaji namba 9 asili. Lile Fred likiongezewa mtu mwingine wa kashikashi. Tunamaliza ligi tuna magoli 200.
Kwa Fred kabaki lakini.
Abaki Fred. Yes. Jobe hapana, Jobe.
Umeonaje ishara ya mzee wetu Saido Ntibazonkiza kama ameaga hivi?
Yes, Saido anaondoka.
Unajisikiaje kiukweli?
Ni sawa tu, ni sawa tu, aondoke. Sisi tuna sasa unataka uwe na magwagugugu ya nini?
Mbona moyo wako umekuwa mweupe hivyo?
Saido amemaliza mkataba. Kwa hiyo nimkumbatie.
Yaani unajua kuna wachezaji wanamaliza mikataba.
Okay. Unataka nipingane na mkataba?
Kuna wachezaji wanamaliza mikataba lakini wanasema wala uongozi hata kidogo umwangalie uongeze.
Sasa mkataba umeisha wa Saido. Ni muda.
Kama Kibu
Hana haja, mbona Kibu mkataba umeisha lakini mnaomba abaki?
Nani amemlilia?
mwana Simba.
Mimi sikuwepo kwenye hilo kundi, nitoe.
Hamumlilia, sasa tuseme mnamlilia.
Kwenye kundi la Kibu kusema mimi Kibu angeenda angebaki fresh.
Fresh tu.
Kwangu yani mimi kiroho safi.
Ayubu mbona mnamlilia?
Ayubu sawa, Ayubu sawa, nipo namlilia.
Ayubu sawa. Sasa kwa nini Saido? Kwa nini sio Saido?
Mkataba umeisha.
Babu.
Na Ayubu pia mkataba umeisha.
So babu.
Sio babu, ni babu leo katupia 2. Hiyo babu ya kwako. Lakini mkataba wa Saido umeisha. Tunamshukuru kwa namna ambavyo ametusupport, kwa namna ambavyo ameipambania Simba. Tunamtakia kila lenye heri huko ambako anakwenda, aidha kama ni kwao Burundi ama atatafuta timu hapa hapa Tanzania, tutakutana naye.
Fresh tu.
Lakini kama mkataba wake umeenda, mimi nasema alhamdulillah, ndugu yangu Saido nakutakia kila lenye heri. Mwenyezi Mungu akubariki. Tunakushukuru wana Simba, tunakupenda sana, umepambana sana, amena magoli 10. Umepambana sana mwaka jana pia ulipambana ukapata kiatu, sio umeelewa? Kwa hiyo tunamshukuru kwa yale mazuri ambayo ametufanyia.
Tena nikuulize jambo kidogo.
Kwa hiyo
Dr. Mohamed Hamisi ni mwanao sana, mshikaji wako.
ndio.
Amekuwa na maoni mseto katika nyakati za hivi karibuni. Ukijaribu kuangalia mechi iliyopita dhidi ya Dodoma alitaja Shomari Kapombe kama mchezaji aliyewaathiri sana kwenye mechi, lakini jana kama sio leo amezungumza la kwake akisema nadhani uongozi wa Simba sikia mwenyekiti inabidi ajiuzuru. Baada ya kuona yale, wewe nini kujia wewe?
No comment.
No comment. Lakini mwanao wakati anaenda kuzungumza hivi kuna chochote alizungumza?
Na hapana, hapana. Unasema?
Wakati anaenda kuzungumza hivi kuna chochote mlijadili?
No, no, no.
Wakati
Hayo ni mawazo yake. Anachokiamini ni hicho, it's okay. Mimi sina comment.
Ulivyoiona ile ulipata nafasi kuzungumza naye?
Sijaiona, nafikiri wewe ndio unaniambia.
Hata ya Shomari Kapombe ya juzi mechi ya Dodoma Jiji hujaiona?
Hapana, sijaiona. Yes.
Una maoni yako wewe pengine ni yapi?
Yaani nimtolee maoni yeye.
Ya kwako wewe sasa, ya kwako wewe ndani ya Simba, sio ya kwake.
Mimi nimetoa maoni yangu. Sisi tunapaswa kufanya usajili. Yes, hayo ndio maoni yangu. Simba inapaswa kufanya usajili.
Katika kipindi ambacho mmepoteza hao wachezaji 52 ambao mmesajili, unadhani pengine mtu aliyepewa jukumu la kusajili hatoshi?
Nafikiri ni makosa ambayo yanajirudia. Kama yanajirudia ina maana watu wameridhika na hayo makosa. Sasa sisi kama mashabiki tunasema ni marufuku na iwe mwanzo na mwisho.
Na mwisho mnampa onyo kali.
Huu msimu uwe wa mwisho yoyote. Hususani sisi tunaamini muhimili wa timu ni viongozi. Na huu ujumbe unakwenda kwa viongozi wa Simba Sports. Ni marufuku na ni mwanzo na mwisho. Simba inatakiwa kurudi kwenye ubora wake na ukali wake. Sijui umenielewa? Simba imetetereka, Simba haijadondoka. Sijui umenielewa?
Sahihi.
Inapaswa kurudi kwenye uimara na ubora ule ambao umezoeleka na wana Simba.
Kwenye ubora
Na wao viongozi wanaweza. Mimi nakwambia bro, viongozi wa Simba wanaweza. Yaani wakiamua wanaweza.
sasa hawashindwi.
Iwe jua iwe mvua wanaweza kusajili mchezaji yoyote. Huyo Miquissone wa kipindi kile aliyokuja, wewe ulikuwa unamfahamu?
Tofauti.
Chama ulikuwa unamjua? Larry Bwalya ulikuwa unamjua?
Hatumjui, lakini amekuja kufanya vizuri sana.
Ulikuwa unamjua Meddie Kagere? Waliwatoa wapi wa wachezaji? Wanashindwaje sasa hivi?
Kwenda kuingia huko chaka huko.
Wanashindwaje? Mnashindwa na nini?
Hapo ntoa maono wanaosema kwamba pengine mzee wetu mwenda zake mzee wetu Hans Poppe ndo alikuwa
Mnashindwa na nini? Mimi naamini timu viongozi, Hans Poppe alikuwa sio kiongozi peke yake. Ina maana vitu vilikuwa vinafanywa na ushirikiano. Wanaweza watoke huko alikotoka. Mimi naamini Simba inaharibiwa na wanasimba wenyewe.
ikiwemo wewe.
Sijui unanielewa? Mimi sipo huko.